Ndiyo, Zebu nilikuwa naye.
Alikuja kufanya nini?
Alikuja akanikumbatia, akanibusu sana, kisha akaniambia kwamba ananipenda mno, ananihitaji sana kwenye maisha yake, na akaniambia kwamba hapa duniani hakuna mwanaume yeyote anayempenda zaidi yangu mimi.
What?
Ah!
Suraj, inatosha! Suraj, basi punguza jazba.
Kwa nini aongee maneno kama haya mbele yangu?
Eti KP, kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Kipi kibaya nilichoongea? Ni kweli Zebu alikuja, ni kweli alinikumbatia, ni kweli alinibusu, ni kweli aliniambia kwamba ananipenda. Lakini ni yeye ndo aliniambia kwamba ananipenda, sio mimi. Kwa sababu mimi simpendi na aliniulia mtoto wangu. Kipi hapo Sheila? Nakumbuka hata wewe mwenyewe uliwahi kunisimulia kwamba Zebu alikuwa ananipenda mimi, na hata chanzo cha kumuua mtoto wangu ni kwa sababu ya huo upendo wake dhidi yangu. Mimi nimekosea wapi Sheila?
Basi mume wangu, Suraj aligafilika. Unajua yeye mwenyewe hampendi Zebu. Kwa hiyo ulivyomtaja tu hapa akajawa na hasira. Naomba umsamehe kwa niaba yangu mpenzi.
Okay, sawa, hakuna shida.
Lakini mume wangu, si unanipenda eh?
Sheila,
Abe Suraj.
mpango wetu uko pale pale. Ni lazima tumuue Zebu kesho jioni kabla jua halijazama, ili tuepushe haya yote na tuishi kwa amani. Sawa?
Ni kweli kabisa Suraj. Hata mume wangu atafurahi tukimwangamiza Zebu, maana hata yeye hampendi. Si eti mume wangu?
Yeah, ndio. Ndio.
Na kwa bahati nzuri hawa vijana niliowaagiza ni vijana hatari sana. Hawajawahi kushindwa kazi.
Vipi, naona kikao kinaendelea. Vipi, niongezee glasi ya maji? Vipi wewe, mbona unaniangalia kama abiria aliyopoteza nauli? Hey. Kwani kosa langu ni?
Baba, kwani umefuata nini hapa? Mbona unapenda shari wewe?
Kweli eh?
Baba, hebu nenda ndani tafadhali.
Kwa vipi maji? Mbona hamnijibu? Au niwaletee juice? Eti mgeni.
Baba, twende ndani.
Kwa kweli twende. Naona kuna watu kama wanataka kunimeza. Mapunguza jaziba, mimi sina nia mbaya na wewe.
Baba, inatosha.
Tuondoke baba, tuondoke.
Mambo bado. Mambo bado. Nakajua kama mambo bado. Mambo bado. Nani mkwe wangu? Semaje? Huyu Cheusi Mangala huyu atajuta kuja kwangu. Nishakwambia.
Njoo baba.
Nishakwambia ndio kufyatua.
Sheila, baba yako anavuka mipaka. Isingelikuwa wewe, ningeshamaliza kitambo sana. Nakwambia Sheila, ipo siku uvumilivu utanishinda. Wewe utabaki yatima.
Hapana Suraj, usifanye hivyo. Baba yangu inapaswa umzoee, na mara zote huwa anakusisitiza usiwe na hasira.
Sheila, mbona wewe ulishindwa kuvumilia na ukamwita KP? Tungekuwa tumeshamnasa na kujua mahali Zebu alipo.
Ni kweli Suraj, nilishindwa kuvumilia, lakini kupitia hilo nimeshajifunza kuwa kwenye mipango yetu ili tufanikiwe hatuhitaji kutumia hasira.
Nasikia mkuu wangu. Yaani hao waga na wapanikisha makusudi ili watie hasira. Unajua ukiwa na hasira sana au furaha sana, unaweza ukafanya jambo bila kupenda. Hiyo mbinu tuliitumia kwenye vita ya Vietnam na Komando Kipenzi.
Sawa baba, lakini mimi nilifeli ule mpango wa kwenda kumpa taarifa Zebu, na
Suraji pamoja na Sheila bado mpango wao uko pale pale.
Sasa tunafanyaje?
Lakini Suraj, kuna muda KP huwa simuelewi. Yaani anakuwa 50 kwa 50. Ni kama amerudisha kumbukumbu na ni kama hajarudisha kumbukumbu zake anatuektia.
Tutajua tu. Tena muda si mrefu tutakwenda kujua. Bado mtego wetu uko pale pale. Huenda usingeharibu muda ule, tungeshatambua mapema. Ni kama alicheza na akili yako.
Suraj, hayo si alishapita. Kwa nini unapenda kukumbushia? Mimi naona tufocus kwenye mambo yetu ya sasa kuliko kukumbushia yaliyopita.
Sawa. Ila kwa sasa inabidi tuwe makini sana na huyo baba yako pamoja na KP. Na kama KP hatuigizia, ni lazima mmoja wao atatoka na kwenda kupeleka taarifa kwa huyo Zebu.
Ni kweli Suraj.
Sawa. Ila kwa sasa inabidi tugawane chambo.
Kivipi?
Wewe kuwa makini na KP. Mimi nitakuwa makini na Mzee Likoma. Ili kama KP akienda, wewe utamfuatilia. Na kama ataenda Mzee Likoma, mimi nitamfuatilia. Kisha tutakuwa tumekamata ndege wetu kiulaini kabisa.
Good plan. Nimeipenda hii.
Hapo cha kufanya mzee wangu, kwa kuwa mimi nilifeli awali, na inawezekana kwa sasa washaniwekea umakini. Sasa inabidi uende wewe ukatoe taarifa upesi kwa Zebu na Dibozi waondoke eneo lile haraka sana.
Haya, nielekeze chapu basi ili niweze kwenda.
Okay, unajua ile barabara kule mbele. Kwenye ile roundabout na pale uwanja.
Pale kwenye nani?
Ule uwanja. Sasa ukifika pale kuna njia kijikia. Ushapafahamu?
Nimeshapapata.
KP mume wangu.
Baba, Sheila ananiita. Kwa hiyo wewe fanya fasta fasta, peleka hizo taarifa.
Haina shida, mimi ngoja niende kule nipeleke umbe.
KP.
Fanya.
Yes, I'm coming baby.
Baby, baba umemwacha wapi?
Yes. Alikuwa hapo nje amesema anaenda kupata kamnyoso mara moja.
Nimeipenda hiyo.
Kivipi?
Utaelewa tu.
Unamaanisha nini yani?
Amna kitu.
Okay.
Baby, si unanipenda eh?
Kwa nini kila siku unauliza hilo swali?
Nataka kujua tu, kwani kuna mipaka mimi kuuliza swali?
Hapana.
So, ubaya uko wapi?
Hakuna pia.
Then nijibu swali langu.
Sheila. Mapenzi kuna muda yanakuwa vice versa. Unaweza ukampenda mtu, kumbe yule mtu moyo wake upo kwa mtu mwingine. Yes. Na hiyo ndo tafsiri ya mapenzi. Kupenda usipopendwa, kupendwa usipopenda. Na nyakati nyingine unaweza ukagundua kabisa kwamba huyo mtu hakupendi, ila ukafosi moyo wako na kulazimisha akupende. Alafu kinachofuata unajua ni nini? Ni maumivu. Na kupenda mke wangu.
Huo mfano wako unamaanisha nini?
Mfano wangu ni kama ule wa Zebu ambao hata wewe ulinisimulia kwamba yeye ananipenda mimi alafu mimi simpendi. Unafikiri nini kinafuata hapo? Si ni maumivu?
Yeah.
Dibozi.
Manuva.
Come on Dibozi, mnyamaza. Unajua umeshalia sana. Usiwe hivyo, sawa?
Bosi, namkumbuka sana Mainda wangu.
Kwani huyo Mainda wako yuko wapi tukamtafute?
Bosi, hata najua basi, hata sijui alipo.
Dibozi, Mimi naweza kukusaidia kumtafuta.
Manuva. Ah, bosi, achana naye tu.
Jamani Dibozi, mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye huzuni. Kwa nini tusimtafute partner wako? Maanake mimi siku mbili zijazo nitakuwa na KP wangu na wewe utabaki mpweke.
Bosi, mimi sintokuwa na huzuni. Kitendo cha wewe kuwa na KP tu kwangu tayari ni faraja tosha.
Eti eh?
Bosi, mimi sitaki kabisa Cheusi Mangala ashinde hii vita.
Hawezi kushinda Dibozi. Kwanza sasa hivi ananitafuta kwenye rada zake na anioni. Na zikishapita hizo siku mbili, nguvu zangu zitarudi upya tena maradufu.
Eti eh?
Na ninajua kwa sasa ana haha kutaka kujua nilipo. Ile nidhibiti kabla nguvu zangu hazijarudi. Ila ndo hivyo, sionekani tena kwenye rada zake. Na KP nimemwambia asije mpaka siku mbili zipite. Hivyo sio rahisi kushinda hii vita. Yes.
Kitu kimoja ninachokupendea bosi wangu, wewe plani zako hazijawahi kufeli.
Jamani,
Wewe Likoma vipi?
Mzee Likoma, kuna tatizo?
Jamani, nimekuja kutoa taarifa hapa kuwa Cheusi Mangala na mpango wa kutuma vijana kuja kumaliza Zebu kabla jua halijazama.
Oh,
Vipi bosi?
Mmeingia kwenye mtego wa kipumbavu sana Mzee Likoma. Ah.
Mtego?
Ya, tumekwisha.
Bosi, unamaanisha nini?
Dibozi, Suraji asingeweza kugundua ile eneo nilipo hata iweje. Kivipi atume hao watu waje kunimaliza? Likoma.
Abe eti nani abe? Na?
Dibozi, Likoma. Tumenasa kwenye mtego na kama mnavyojua mimi siwezi kupambana na Suraji kwa sasa.
Haya, wewe kizee. Haya, niambie sasa na hii nayo inakukumbusha vita gani?
Eh?
Mwe? Lakini bosi, hii inaweza ikawa sio mtego.
Sikilizeni. Tuondokeni hapa haraka iwezekanavyo.